Naweza sema msanii BURNA BOY Grammy anastahili kuwa msanii nafasi ya kwanza kwa Afrika. Hii ni kutokana na yale makubwa ambayo yanazidi kuyafanya kila kukicha, ukiachana na zile shows zake ambazo anajaza wazungu wengi na shows kuwa sold out, yani tiketi kuisha, na akiimba kivibe na wazungu, ile hadi kama walikuwa nao studio wakiwa na rekodi pamoja, wazungu wanaimba track zake zote. Lakini pia mapokezi ya kazi zake za lakini pia mapokezi zake kwa watu ambao wana lakini pia mapokezi kwa watu ambao wako nje mipaka ya Afrika wanapokea vizuri sana kazi zake. Hivi karibuni ametoa albamu yake ya Love Damini ambapo inafanya vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti, tukishuhudia moja kati ya kolabo kubwa, kolabo na msanii kutoka London Uingereza Ed Sheeran, ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye platform za YouTube. BURNA BOY Grammy kwenye moja kati ya interview alizungumzia wimbo wa Last Last, wimbo ambao anasema kwamba alisample kutoka kwenye wimbo wa moja kati ya wanamuziki, ambapo sasa wanagawana naye mapato, yani yule ambaye amesample kwake anachukua 60% ya kila ambacho kitapatikana kwenye huo wimbo, ambapo yeye anapata 40%. Lakini ingawaje mwanadada huyo mwanamuziki huyo anapata, lakini ingawaje mwanamuziki huyo anapata 60%, ila wimbo huo unamuingizia pesa nyingi sana BURNA BOY Grammy, na hata akathubutu kwa kusema kwamba ndio wimbo ambao umemuingizia pesa nyingi kuliko nyimbo zote ambazo amewahi kuzitoa. Sasa habari nyingine ni kwamba wimbo wa Last Last wa BURNA BOY Grammy umetumika kwenye playlist ya ngoma ambazo msanii Drizzy Drake anazitumia wakati ambapo ana refresh mind kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram wa msanii Drizzy Drake ambao anatumia Champagne Papi, ameposti video clip akiwa sehemu fulani ya kurefresh mind, then unasikika wimbo wa Last Last wa BURNA BOY Grammy, na sio tu kusikika, anasikika pia Drizzy Drake akijaribu kidogo kuimba mashairi ambayo yanapatikana kwenye huo wimbo wa Last Last wa BURNA BOY Grammy. Of course hii ni kubwa sana kwa msanii BURNA BOY Grammy, inaonyesha kwamba vile wimbo wake umeweza kufika mbali sana hata kuwafikia wasanii wakubwa, msanii kama Drizzy Drake. Neno moja zuri kwa BURNA BOY Grammy all the way kutoka Nigeria, tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.